Klabu ya Singida Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuachana na kocha wao mkuu Ricardo Pereira, Mbrazili huyu ambaye amehudumu kwa muda mchache naye kwenye kikosi hicho cha Singida Fountain Gate Football Club. Pia kikosi hiki tayari kimeshafanya safari zake kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024. Lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Singida Fountain Gate ameweza kuzungumza na kutoa ufafanuzi ambao ulikuwa bado watu wengi hawajagundua ni kwa nini kocha huyu hajaonekana kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate ambacho kimesafiri kuondoka Singida kupita jijini Dar es Salaam na kuelekea Zanzibari, ambapo wengi walitarajia kumuona kocha huyo mkuu akiwa miongoni mwa kikosi hicho ambacho kinaenda kupambana kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inafanyika visiwani Zanzibar. Afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo amesema kocha huyo tayari wameshaachana naye, na hii ni exclusive kabisa kwamba kocha huyu hayupo, ameondoshwa na wao wameweza kusitisha mkataba wake kutokana na kile ambacho wao wameona hawezi kuendana na kasi ya Singida Fountain Gate Football Club. Na hivi sasa kikosi hicho cha Singida kitakuwa chini ya kocha msaidizi Kado ambaye yeye amekuwa akikinoa kikosi hicho mara baada ya makocha kadhaa kuwa wameondoka katika kikosi hicho cha Singida Fountain Gate. Twende tukamsikilize Masanza ambaye ni afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate akizungumza na akitolea ufafanuzi na taarifa rasmi kuhusiana na Ricardo Pereira, kocha mkuu wa Singida Fountain Gate Football Club, kuweza kufungashiwa virago vyake na kuondoshwa ndani ya Singida Fountain Gate. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Subscribe kwa taarifa zaidi.
Ni kweli tumeachana na aliyekuwa kocha wetu Ricardo Pereira. Yapo mazungumzo yanaendelea kukamilisha michakato yote, lakini kama ambavyo mmemsikia akizungumza zungumza kwa juu juu yeye huko sehemu, ni kweli kwamba tumeachana naye na hatutakuwa naye katika mipango yetu kuelekea nguo ya pili ya ligi kuu na michuano yote ambayo tunashiriki msimu huu, na si kwa ubaya, maana Ricardo si kocha mbaya. Ricardo Ferreira ni miongoni mwa makocha bora sana ambao wamewahi kufundisha katika timu yetu, lakini pia wamewahi kufundisha katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Tulimchukua akiwa ametoka kufundisha Al Merrikh ya Sudan, kwa unaweza ukaona ni kocha wa aina gani, lakini amekuja Singida ambayo ni timu inakimbia, sio timu inayotembea. Sasa kidogo mwendo wake na malengo ambayo tuko nayo kama timu vimepishana kabisa. So tumelazimika kumalizana naye mapema kabla hatujadidimia zaidi. Unajua sasa hivi Singida imekuwa ikicheza, watu wanashikilia moyo mpaka dakika 90 ziishe waseme alhamdulillah. Unaelewa eh? Sasa hatutaki kuwa timu ya alhamdulillah kwamba mpaka dakika 90 ziishe ndio mseme da tumeshinda, tumepata sare, mema. Hapana, Singida ni timu ambayo imefanya usajili mzuri, ina mipango mizuri, ina uongozi mzuri, kila kitu kipo katika nafasi yake. Kwa hiyo ni lazima mwalimu ambaye anaongoza kikosi chetu, majemedari wetu, lazima awe ni mwalimu anaendana na falsafa ya timu na kasi pia ya timu.